Mambo vipi, mdau wa soka wewe unaifuatilia MTV Mashushi TV, the brand of East Africa, ambapo nakwambia tunazungumza michezo masaa 24 huku tukikujuza kila update ambayo inakuwa inajiri hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini katika ukanda wa michezo tunakwambia dabi ni ya moto, kila mtu ana hisia zake ambazo anazizungumza kuelekea mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 2023 Jumapili saa 11 kwa Mkapa. Mbele yangu hapa niko na shabiki wa Young African, anaonekana kama amepoa kabisa yani, lakini nakwenda kuzungumza naye bana. Kwema, majina yako?
Ah, safi kabisa. Mimi naitwa Dani Ford Tumaini Zakaria mwana wa Kasembe.
Mwana wa Kasembe. Eh bana, tunaona umepigia uzi wako ni rangi tatu hapa Mbagala. Kwa nini umevaa hivi? Nguo nyingine hamna mzee baba?
Ah, mimi nadhani kwamba hii kwanza ni ishara ya kuonyesha sina hofu.
Una hofu kwa sababu gani ya rangi hizi au?
Sina hofu. Rangi hii kabisa popote inatembea. Haijalishi kwamba wenzetu labda namna gani, hii rangi inatembea sasa popote pale kwa sababu hii jezi, yani hii brand inatakiwa mimi niitangaze. Yeah.
E bana, tuzungumzie michezo katika soka la hapa nchini Tanzania. E bana, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha na kitu ambacho kinakukasirisha kwenye soka la Tanzania?
Mimi moja tu ambacho kinaweza kinasababisha mimi nifurahie ni pale ambapo timu yangu inapofanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, katika mashindano ya ndani.
Angalia kamera.
Hicho ndio sababu kubwa inayonifanya ni furahi sana katika soka la Tanzania.
Na kinachokukasirisha
Mimi kinachonikasirisha ni pale ambapo waamuzi wanapofanya mambo ambayo sio sahihi katika soka.
sasa, hiyo wanakuwa wanapendelea upande gani? Kwa sababu unapozungumza maana inagusa pande zote, pengine nyewe wenyewe kuna wakati mnafanya namna gani, wachambuzi wanakuwa wachambuzi na marefa wanakuwa upande wenu.
Mimi nadhani katika mambo ambayo ya kisoka, yani asilimia kubwa kuna sehemu huwa wanabenzi. Maana ukiangalia kuna michezo mingi sana Simba wanacheza, mengine mabao magoli yanakwenda kuruhusu magoli ambayo sometimes ni offside. Pengine napo tena wanafungwa goli wanalikataa. Lakini sasa wangekuwa wanasimamia kabisa sheria ambazo za kisoka, yani hapa mpira ungekuwa mzuri, lakini wanabenzi kwenye sehemu moja tu.
Sasa pengine tufanye nini sasa
Cha kufanya ambacho cha kufanya ni zaidi kwamba TFF, yani chama cha soka, kijaribu bodi ya ligi ijaribu kusimamia, ijaribu kuwaelekeza hao waamuzi waendelee kufanya, yani kulingana na profession yao, yani professional yao, wafanye kile ambacho wameagizwa kukifanya uwanjani.
bodi ya ligi Au ipatikane VAR?
Tena inakuwa vizuri sana. VAR ingepatikana walau kidogo ingeleta motisha pale. Magoli ambayo ya kutatanisha yasingekuwepo. Maana kuna watu wengine wanasema kwamba lile labda lilikuwa gumu halikuonekana, lakini kuna vitu viko wazi kabisa. VAR ikija sometimes wale referee wanasema wanakuwa wengi, kuna watu wanakuwa kwenye kamera kule, kuna watu wengine wanakuwa kwenye TV kule. Sometimes inaweza kusaidia.
Na pengine tukizungumza baadhi ya wachambuzi ambao wanasema Yanga ni timu ndogo sana, lakini tumeona Yanga imetajwa kuwa timu bora Afrika na inawaniwa kwenye kuwa timu bora kwenye vilabu 10 Afrika.
Yanga ukiangalia, ukitazama katika misimu mitatu iliyopita, Yanga imefanya vizuri. Kwa sababu mtu kucheza kafu ukacheza kabisa mashindano makubwa ya shirikisho, amefika fainali na ametolewa kwa kanuni, yani ni mtu ambaye anaonekana amepambana. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kabisa anastahili.
Hawa jamaa tuwaambieje sasa?
Hawa jamaa mimi najua wanakufa mbili.
Hawa wanaosema Yanga ni ndogo au ndo wanakuwa upande wa pili?
Unajua Yanga na Simba ndio hivyo ndivyo ilivyo. Hapa ingetoka hiyo nani ingetoka kwa ajili ya Simba, yani hapa kila mmoja angefurahi. Lakini kwa sababu imetoka kwa Yanga, yani kila mmoja anaikataa kabisa.
Kwa nini Yanga anakuwa mnyonge sana kiasi hicho na wakati anafanya vitu vikubwa?
Unajua anakuwa mnyonge kwa sababu sometimes wakati mwingine naweza nikasema watu ambao hawaijui soka ndio wanaoisababisha Yanga inakuwa nyonge. Lakini kwa mtu anayejua soka, Yanga sasa hivi sio Yanga ile, ni Yanga ya kisasa. Kwa hiyo inatakiwa kabisa mtu yeyote yule aiunge mkono kwa sababu inafanya vizuri na ndio maana imewekwa kwenye vilabu bora.
Na pengine leo tumeweza kuona taarifa zinatolewa na Ally Kamwe, anasema kuna pesa imewekwa pale kwa ajili ya kumfunga Simba, maanake ni bonus ya wachezaji milioni 400 GSM ametoa. Una hakika hizo pesa GSM atarudi nazo au wachezaji watachukua?
Mimi ninachotaka kuongea tu juu ya dabi ya Simba na Yanga, haya mambo tu yapo tu, haya maneno yapo.
Na sidhani kwamba pesa zinakosekana au zinakuwepo au haziwepo. Isipokuwa tu yani hii haya mashindano, yani niseme hii mechi, yani mtu anayejiandaa vizuri ndiye anayeshinda. Lakini kwa sasa hivi unajua Yanga na option kubwa. Kwa sababu Yanga au mchezo ukiangalia, Yanga huu mchezo ni wa kwake. Maana ukitazama amefungwa michezo miwili iliyopita. Alafu vile vile amepoteza mchezo mmoja na bado huku ana pointi 3 ambazo ameachwa. Kwa sababu si ana mechi moja huyu mtani. Sasa akifungwa hii anaachwa gepu kubwa. Kwa hiyo hii mechi Yanga anaitaka, hiyo kwa jasho, hiyo kwa damu. Yanga hii mechi anaitaka.
Au sio? Kwa hiyo pengine tuje kwenye issue moja hivi. Alionekana shabiki wa Yanga akiwa anapigwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati EF wanacheza na Simba Sports Club. Kwako wewe inakupa picha gani pale ambapo shabiki mwenzako anapigwa na mtani, wakati unajua utani siku zote ni kutengeneza furaha, ni kutambiana?
Mimi ninachotaka kushauri tu sehemu moja. Sehemu ya ushabiki ni sehemu, yani mtu kushabiki kupenda kitu ni sehemu ya furaha. Kwanza mpira ni sehemu ya burudani. Maana watu unapoingia uwanjani kama Simba na Yanga, yani ni sawa na baba na mtoto. Sawa? Au niseme mama na baba. Kwa sababu ukizingatia huu mpira unapoenda uwanjani unaenda kufurahi, sio kwa ajili ya chuki. Unaona? Sasa wenzetu ina maana wanapofanya yani anapofanya vizuri, yani wenzetu hawafurahi. Yani wanataka yani Yanga aendelee kufanya vibaya ili wao wafurahi wenyewe. Kwa hiyo sasa kwenye mpira hawapo. Wanaingia vyote, wana vyote mkononi. Wana kwamba mimi tunaenda Yanga wanaenda kuaibika. Kwa hiyo wanapofanya vizuri Yanga ndio maana wanapata uchungu, wanaanza ugomvi.
Kwa hiyo hizo inakuwa kama husda.
Hizo ni husuda.
Tuambieje sasa kwamba bana labda kifanyike kitu gani? Kwa sababu tumeona hayo ni matukio yanayojirudia. Kuna shabiki pia wa Simba aliwahi kuja kwenye mechi yenu akachaniwa nguo na vitu kama hivyo. Nini ambacho unakifanya kwa ajili ya kutengeneza mpira ambao ni wa amani na furaha?
Mimi niseme tu cha kutengeneza ni kitu kimoja. Ina maana tujue kwamba wote wana familia moja. Kwa sababu mpira ni burudani. Kila mmoja ajue kwamba pale ameenda kufurahi, sio kwa ajili ya chuki ya mwenzie. Kwa sababu mpira pale mtu anatoka nyumbani anatoa tiketi yake, anatoa pesa yake, anaingia uwanjani, ameenda kufurahi. Sasa anachotoka pale anacho ni kwa ajili ya chuki. Hayo mambo hayapo kwenye mpira. Kila mmoja ajaribu kulinda heshima ya mwenzie. Tuone wote kama wana familia moja. Tusijenge chuki uwanjani, tusijenge chuki kwa ajili ya ushabiki, hapana. Basi kama ni chuki ambayo mlikuwa nayo huko mitaani, iwekeni huko huko, iacheni huko huko, ila uwanjani nendeni na amani, furaha na upendo, kwa sababu sisi ni familia moja.
Kweli. Bana, tumalizie na hili. Uliposikia Haji Manara anataka kuachana na mambo ya mpira, nini kilikuja kwenye akili yako?
Mimi nikisikia hilo kwanza nasikitika sana.
Ulisikia?
Yaani mimi nimejaribu jana nimeisikia tetesi hiyo. Ila kwa wanasoka wanaozungumza mashabiki, vyombo vya habari havijazungumza.
Amezungumza yeye mwenyewe kupitia vyombo vya habari kwamba ana mpango wa kuacha soka.
Ndiyo.
Hajaacha, ila anakuambia ana mpango wa kuacha soka aendelee na maisha mengine.
Mimi nadhani ambacho kimeshinikiza sana, naweza nikasema hata TFF inachangia. Kwa sababu kama amefungiwa haijulikana anaweza kaachiwa lini, anafunguliwa lini.
Bado miezi kama mitatu hivi.
Bado miezi 3. Na hilo halijajulikana. Lakini sasa mimi Manara kama mimi naweza nikashauri Manara asistaafu soka.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi nampenda sana.
Ana mchango gani?
Na mchango wa Manara ni kuwafurahisha washabiki. Yaani anapokuwa anazungumza yeye, anapokuwa kwenye media, kweli hata mimi nafurahi.
Kwa tukisema kwamba mfano msemaji Ally Kamwe na Haji Manara tukimweka pale, nani ambaye ana deserve kufurahisha zaidi?
Yaani hao wote unawazungumza sijui
Yupo bora, yupo bora. Ni sawa tumeweka jezi ya Simba na Yanga, tutachukua ya Yanga. Yupi ambaye tunaweza kusema huyu ni bora kabisa bila yani moyo wako unazungumza kwamba bora ni yupi, tukiachana kwamba Ally Kamwe yupo au Haji Manara hayupo.
Ally Kamwe yupo katika nafasi yake na Haji Manara yupo katika nafasi yake. Kwa sasa mimi namzungumza Ally Kamwe kwa sababu yupo kwenye nafasi yake. Ally Kamwe ni Ally Kamwe na Haji Manara atabaki pale pale. Lakini sasa ukizingatia Haji Manara ni mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi, watu walikuwa wanampenda sana.
Legend here.
Sana tu. Kwa hiyo sasa tunampa nafasi yake. Lakini sasa kwa sasa hivi hatuwezi kumzungumzia hivyo. Ally Kamwe yeye bado ana nafasi yake, yule ndo tunayemkubali sisi kama Yanga kwa sababu yupo anatutetea sisi, anatupambania sisi. Yeah.
Bana, tumezungumza mambo kadhaa. Nini ambacho pengine unaweza kumalizia hapa?
Mimi ambacho namalizia kwa watani, wasingie uwanjani na matokeo mawili.
Wasingie uwanjani wakiwa na matokeo moja kwamba sisi tunaenda kushinda. Waingie uwanjani wakiwa wanajua sisi tunaenda kutafuta matokeo. Kuna kukosa au kuyapata. Japo kuwa sisi kama Yanga tumejipanga kwenda, yani sisi matokeo yetu tunaenda kushinda.
Nyie mnaenda na matokeo ya tokeo Ako mnaenda na tokeo moja.
Yani tunaenda na tokeo moja, tunaenda kushinda hiyo mechi. Haina sare, tunawapiga tena goli 2. Sababu wale ukiangalia ngao ya jamii tu, yani wamechukua, lakini kinyonge, yani kinyonge sana, kwa sababu wale watu tuliwaweza kila sehemu, ila kwa sababu dakika 90 ziliamua na matuta yakatengwa, yale yana bahati.
Kinyonge sana yani. Kinyonge sana. Inauma hiyo. Ila kinyonge sana yani.
Yani wale wamechukua kinyonge, wamechukua kinyonge.
Bana, mimi nikushukuru.
Asante sana baba.
Mtazamaji, umeweza kutazama tumezungumza na jamaa ambaye amefunguka vya kutosha, jamaa na confidence ya kutosha, naweza kuona namna ambavyo anajibu maswali kwa kujiamini. Huu ndo ushabiki wa kweli, na hii ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Endelea kuungana nasi kwa vipindi mbalimbali na ni kwa kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tuandikie maoni yako ni nini ambacho pengine unatamani kukizungumza baada ya jamaa yetu hapa kuzungumza. Hii ni MTV, the brand of East Africa.